Hatujamaliza hata kesi ya Ojwang, wameua mwingine. God.
Two police officers wanamfuata wakaanza kumpiga mambao, alafu mmoja akamshoot point blank pa kwenye kichwa, like hapa kwa hapa, yani distance ya pua kwa mdomo, akaweka bunduki pwa, akampiga kichwa, jamaa akaanguka hapo hapo. Mkononi ana mask za black anauza. For heaven's sake, do we need to go this way as a country?
Peke yake na mimi nikabaki huko, nikaepea huko. Sasa ndio nimeona one of askari akakuja akamtush akampiga risasi, mimi nikaona tu mtu ameanguka chini.
Like, what the fuck is wrong with police in Kenya? What the fuck was that? Okay, the one who fired that shot, were you scared that he was going to kill you using the masks or what? Because to me, he seemed so harmless. The guy was just standing there. What the fuck is wrong with... Oh my God. Fuck that stupid boy who pulled that trigger. Fuck you 1,000 times. And may you and your whole generation go in the drainage. Like, may you guys suffer. Because, like, who does that to their fellow human being? Who the fuck does that? Fuck you. Fuck you and your whole generation and everyone. Fuck you.
Tell me, how is this government going to convince me that nisiende maandamano ingine? Leo tumewapata kwa 4K camera, like there is evidence msee ameshutiwa live on camera. Eli Joshua was just selling masks. Ni msee alikuwa anauza mask kwa busy yake, hata hakuwa na weapon. Si ati alikuwa na ridhia anataka kwa nini? Kwa shoot. Hapa hakuna inchi. Hapa hakuna inchi. We are not safe. 25th tuko ndakas. Ndakas, ndakas, like tuko ndani. Kusema ukweli hapa hakuna inchi. 25th tuko mbio, mbio na ndani.